Kuna siku nilikaa sehemu nikaanza kujiuliza, hivi kwa nini Mungu alifikiria kumuumba mwanadamu? Ilikuwaje mpaka Mungu afikirie kumuumba mwanadamu? Hivi umewahi kujiuliza? Na kwa nini Mungu afikirie kumuumba mwanadamu baada ya shetani kuasi? Ah, my God. Najua bado na mwenyewe baada ya kusikia hii umeanza kujiuliza kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu? Ilikuwaje? Mungu alifikiria nini? Katika mawazo yake aliwaza nini? Katika akili yake alifikiria nini mpaka afikirie kumuumba mwanadamu? Ni kwamba Mungu alikosa maabudu yanamtosheleza. Kumbuka, wakati Mungu ameweka vitu, aliweka vitu ambavyo vinamtosheleza yeye katika kila anachokifanya. Aliweka kitu ambacho vitamwabudu kwenye viwango vinavyotakiwa. Ndiyo maana Yesu akasema kwamba kama mkishindwa kumsifu atainua mawe na yatamsifu. Ya kwamba ameweka vitu ambavyo vina uwezo wa kumsifu kwenye viwango vinavyotakiwa. Kwa nini Mungu amuumbe mwanadamu? Tulia ili niweze kukueleza. Ndiyo maana uko hapa na BSP GRA-US ili aweze kukueleza kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu. Shetani akaasi. Baada ya shetani kuasi akatupwa. Baada ya shetani kutupwa, Biblia inasema palikuwa na vita mbinguni. Ina maana Mikaeli alipigana na shetani. Baada ya Mikaeli kupigana na shetani akamshinda. Biblia inasema nao akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Baada ya kumpiga shetani, shetani akaangushwa chini. Shetani akafeli. Lakini sasa kwa nini kuna mtu mmoja anasema shetani alimzingua Mungu, alafu shetani badala ya kumpiga Mungu anakuja kutusumbua sisi. Alafu sisi tukijiachia kwa shetani, Mungu anatuandalia sisi jehanamu. Wacha nikueleweshe hapa uelewe vizuri. Biblia inasema shetani aliposhuka, ina maana kama Mungu angeshuka kupigana na shetani, shetani angejiweka kwenye level ya Mungu, angesema na mimi ni Mungu sawasawa na Mungu, ndiyo maana Mungu amekuja kupigana na mimi. Ndiyo maana Mungu hajaenda kupigana na shetani, alienda kupigana naye ni Mikaeli. Sasa Mikaeli naye kwa nini asiendelee kupigana na shetani? Ni kwa sababu kama Mikaeli angeendelea kupigana na shetani, shetani angesema mimi ni mpambanaji, ni mtu wa vita. Ina maana kwa sababu Mikaeli ni malaika wa vita na mimi ni mtu wa vita, ndiyo maana Mikaeli ana uwezo wa kuja kupigana na mimi. Mungu akasema hapana, ili kushusha ardhi ya shetani. Angalia kitu alichokifanya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 kwamba Mungu akaja akachukua mavumbi ya ardhi. Baada ya Mungu kuja kuchukua mavumbi ya ardhi, akamtengeneza mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu, Biblia inasema mtiini Mungu na mpingeni shetani naye atawakimbia. Kazi ya shetani